Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa neema na kwa rehema zake, yeye ambaye aliye na uhai wetu. Tutakwenda kusoma andiko la Tito 2 mstari wa 11. Tutasoma kama ilivyoandikwa kwa neema ya Mungu. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu inayookoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema ikifunuliwa imetupasa kuifuata. Kuna kipindi neema unaifuata, kuna kipindi neema inakufuata. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neema mwenyewe. Yesu Kristo ndiye kila kitu. Naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna ulimwengu mwingine unaokuja. Huu ni ulimwengu wa sasa ambapo Mungu ametuweka kwa kazi zake. Mungu ametuweka kwa kujitafutia taji. Mungu ametuweka kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, kwa kuwa yeye ni jana, leo na hata milele. Wapo wengi sana kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu na baada ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kuna wengi wamepita, kuna wengi hawapo. Lakini Mungu yeye ambaye niko, yuko na alikuweko na atakuja, yeye ambaye alimleta Adamu akamleta Eva ambaye ni Hawa, yaani namaanisha mama wote wenye mwili. Huyo Mungu ambaye alimleta Ibrahimu, Isaka, Yakobo, huyo Mungu ambaye alimleta Yusufu, Musa, alileta akina Daudi, huyo Mungu huwa anajua majira yake ya kufanya kazi zake, kwa sababu sisi hatujajiumba, sisi hatujajiweka, sisi tumewekwa. Ndio maana neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya. Kumbe jukumu la kukataa ubaya ni la kwetu sisi, lakini neema inatusaidia, maana kwa akili zako uwezi, kwa nguvu zako uwezi. Haleluya. Naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna ulimwengu mwingine unaokuja, huu ni ulimwengu wa sasa. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe na miliki na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kumbe jukumu la kuwa na matendo mema ni la kwako wewe na mimi. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikia kokote uliko, imekupasa kuwa na matendo mema. Ni kweli neema imefunuliwa. Ni kweli neema inatufundisha kukataa ubaya, tupate kuwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna ulimwengu mwingine ambao unakuja. Tasoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 14 mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, eli wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, eli wafu wafao katika Bwana. Ani ni bora uondoke katika ulimwengu huu huku unamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ani ni bora mtu anayekufa huku akimtumikia Mungu. Ani ni bora mtu anayekufa huku tumaini lake ameliweka kwa Mungu. Siku zote katika maisha yako, haijalishi unapitia nini. Tunamwona ndugu Lazaro, ijapokuwa alikuwa ni mtu mwenye vidonda, ni mtu ambaye hana hata chakula, alikuwa akitamani kulishwa kwa makombo yanayodondoka kwenye meza ya yule tajiri. Lakini tunaona baada ya kufa malaika walimchukua mpaka kwenye kifua cha baba Ibrahimu. Yule tajiri kwa sababu alitumainia mali zake, yule tajiri kwa sababu alitumainia wanadamu kwamba wamemzunguka wanamheshimu, baada ya kufa alikwenda sehemu yenye mateso. Duniani hapa tunapita, sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri. Wengi walikuwepo. Jifunze kwa waliokutangulia.
Nadhani walikuwa hawana malengo. Sisemi usiweke malengo, lakini Mungu kwanza. Chochote unachokifanya kifanye kwa sababu ukijua neema ipo. Neema ya Mungu. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neema ya Mungu. Mungu alizifanya mbingu na nchi. Mungu ambaye alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Hilo ndio neno la leo. Ubarikiwe sana wewe kwa kunisikia na kunitazama. Mungu wa Eliya akutunze katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.